Mwongozo wa kujifunza Biblia wiki hii. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukuletea mwongozo wa kujifunza Biblia katika robo hii ya pili ambayo ni mwezi wa April kwenda mwezi wa Juni. Na somo letu la kwanza limejikita katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na fungu la kwanza, ndipo fungu letu la kukariri linapopatikana. Na fungu hili linasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nikukaribishe tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya tafakari ya leo. Baba Mungu, asante kwa upendo na ulinzi wako. Tunahitaji kujifunza kutoka kwako ni namna gani ulimwengu huu uliumbwa. Mbariki mtazamaji na msikilizaji katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo letu la wiki hii lina kichwa kinachosema Mwanzo, na somo letu linasimamiwa na fungu linalotoka kitabu cha Mwanzo 1 fungu la kwanza, fungu ambalo linasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Katika fungu hilo la kukariri inatuonesha ya kwamba Mungu mkuu, Mungu ndiye muumbaji. Mungu wa mbinguni ndiye aliyeiumba mbingu na nchi. Ikiwa inamaanisha kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi si kutokana na vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeumbwa, bali alitamka na ikawa. Lakini pia fungu hili linatufundisha ya kwamba Mungu ana uhusiano na wanadamu. Lakini si hilo tu, bali pia tunafundishwa ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuwa mahali popote na kuweza kuwahudumia wanadamu. Katika somo hili yako mambo kadhaa ambayo ningependa mpendwa mtazamaji uweze kufuatana nami. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ndiye muumbaji. Lakini jambo la pili ni kwamba jina la Mungu linamaanisha ya kwamba yu karibu na kila mwanadamu. Yuko karibu na wewe, yuko karibu na mimi, yuko karibu na rafiki yako mwingine yeyote. Lakini pia tunachojifunza katika somo hili ni kwamba Mungu kila alipomaliza kuumba aliridhika na kile alichokiumba. Ndio sababu tunakutana na maneno ya kwamba aliona ya kwamba kila kitu ni chema sana. Kwa hiyo Mungu aliridhika na kile kitu alichoumba. Lakini jambo jingine la msingi katika tafakari ya wiki hii, Mungu alipofika katika siku ya sita alimuumba mwanadamu. Mwanadamu aliumbwa kwa namna ambayo ni tofauti na viumbe vingine. Viumbe vingine vyote viliumbwa kwa kutamka. Lakini ilipofika zamu ya mwanadamu, Mungu alimuumba kwa mikono yake. Lakini neno la Mungu linasema alimuumba kwa sura yake, kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanadamu. Na haikuishia hapo, yule mtu wa kwanza ambaye ni Adamu alipata zawadi ya mwanamke kutoka katika ubavu wake. Ni jambo gani jingine la msingi la kuzingatia? Ni kwamba Mungu aliona ya kwamba pasipo kumuumba mwanadamu uumbaji usingekamilika. Hebu fikiria tu miti, wanyama, ndege, mbingu na vitu vingine kama vingekamilika pasipo mtu wa kuvitiisha na kuvitawala, uumbaji usingekuwa umekamilika. Jambo jingine la msingi, hebu tafakari haya. Mungu alipokamilisha uumbaji alimpatia mwanadamu zawadi tatu. Zawadi ya kwanza aliyompatia mwanadamu, alimpatia zawadi ya kazi. Alimwambia kwamba amempatia bustani ya Eden aweze kuilima na kuitunza. Kumbe kulima au kilimo ndiyo kazi ya kwanza aliyoitoa Mungu kama zawadi. Lakini zawadi ya pili ilikuwa ni chakula. Mungu alimwambia mwanadamu ya kwamba kila mmea, kila mti unamfaa mwanadamu kwa chakula. Hivyo hiyo nayo ni zawadi. Zawadi ya tatu Mungu alimpatia yule mtu wa kwanza, hapa ninamwongelea Adamu, zawadi ya mwanamke. Mwanamke naye aliumbwa kwa namna au jinsi ile ambayo ina chanzo chake kutoka kwa Mungu, kwamba ametolewa kwa Adamu, Adamu ambaye alikuwa ameumbwa na Mungu. Ni nini cha kukamilisha somo letu? Tunaposoma kitabu cha Waebrania sura ya 11 na fungu lile la 3, yako maneno haya: kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo dhahiri. Nini maana ya fungu hili? Kumbe uumbaji ndiyo chanzo cha imani yetu. Ikiwa hauamini juu ya uumbaji, ina maana ya kwamba hata imani yako itakuwa ni batili. Kwa hiyo katika tafakari ya wiki hii ya somo la kwanza linalosimamiwa na kichwa cha Mwanzo, elewa kwamba mtu yoyote anayeamini ya kwamba ulimwengu uliumbwa ni lazima awe na imani kwa Mungu wa uumbaji. Kwa nini tunasema Mungu wa uumbaji? Ni kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Hakuna kitu kilichokuwa kimetangulia kwamba Mungu akitumie, isipokuwa Mungu alitamka na ikawa, na akaridhika na kila kitu ambacho alikiumba. Na ndipo tunakumbushwa katika siku ya saba, vyote vilipokamilika, yeye aliitakasa, akastarehe, na hivyo akapumzika. Mpendwa mtazamaji, Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia vipindi hivi muhimu vinavyokuongoza katika kutafakari Biblia yetu takatifu. Barikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa fundisho hili la pekee, fundisho ambalo linatuonyesha ya kwamba ulimwengu haukuzuka bali uliumbwa na wewe Mungu, Mungu ambaye una uwezo mkubwa kwa kila mwanadamu anayekutegemea. Tunajiweka mikononi mwako tukiomba ukawe kiongozi wetu katika masomo yajayo, katika jina la Yesu Kristo. Amen.